Must stop kudanganya Mkenya. Na tutapinga maovu yote ambayo serikali inafanya, tutapinga. Na hii Ruto asiongoja kwamba ati tunanyamaza kwa sababu Raila Odinga kwa serikali. Raila sio president. Ruto ajue kwamba Odinga sio president. Raila Odinga ni kiongozi wa upinzani. Na hapo tutajua. So kama unafikiria kwamba uko na Raila Odinga sasa tunanyamaza, hatutanyamaza. Hakuna mahali Raila Odinga alikula kiapo kama rais wa Kenya. Raila Odinga hakukula kiapo kama rais. Rais ni William Ruto, afanye kazi ambayo alipewa na wananchi. Na tutanyamaza kwa sababu mambo ya ODM iko kwa serikali. ODM hawana nini? Hawana rais kwa hii Kenya. Rais ni moja, ni chama cha UDA. Rais ni moja ya chama ya Kenya Kwanza. So Ruto asikuje kwamba anatu blackmail ati sisi wafuasi wa Raila Odinga sasa tumfuate kama kondoo ambaye anaenda kuchinjwa. We cannot. Hatutafanya mambo kama ujinga kama hiyo. So Mheshimiwa Ruto ajua kwamba tuko hapa Kenya kuambia yale ambayo alituambia. Alituambia mambo ya affordable housing. Haikuwa amesema kwamba atatukata tax pesa zetu kwa lazima. Vile vile ukiona kiserikali ya Ruto, pay as you earn, sijui pay as what, kila kitu ni tax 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 tax. Hadi imekuwa ukiona mwanamke mzuri kama unataka kutongoza unastuka, unafikiri Ruto ataweka ushuru. Sasa ukiona hata mrembo unaogopa kwa sababu hujui kama huyu mrembo pia amewekewa tax kulingana na urembo wake. Pia tuwezi kubali. Angalia certificate ya marriage akatoa from 50,000 to 200,000. Angalia vitu kama hizo. Hadi sasa Ruto anafanya kazi. Anatuibia kila kona, right center. Sasa tunyamaze kwa sababu rais anatafuta ushuru. Hiyo tunawaambia Mheshimiwa Ruto, hatutakubali. Na hiyo hatuko tayari kufanya mambo kama. Kama unataka kufanya PPP, fuata njia mwafaka, chukua maoni ya wananchi, na tutaki maoni ambayo yanachukuliwa KICC. Chukua maoni ya wananchi katika maeneo bunge zote 290, 290 constituency, uchukue maoni ya wananchi. Hao wananchi ndio wamechaguliwa viongozi kutoka constituency level. So kama unataka kuchukua maoni ya mambo ya PPP, chukua maoni ya wananchi kutoka maeneo bunge 290. Wao ndio walichagua rais, wao ndio walichagua wabunge. Wacha kutuambia mambo ya KICC. Kwani KICC ndio mahali watu wanaenda kutoa maoni? Wewe umejuaje niko na fare ya kwenda KICC? Na ule mtu ako Githurai anatoa maoni wapi? Na ule mtu ako kule nini? Mwala anatoa ni maoni wapi? Tunataka kuambia Mheshimiwa Ruto, hii tabia ya kukuja kutudanganya then wanasema kwamba Raila Odinga kwa serikali. Raila Odinga yuko kwa serikali. Weka ukijua kwamba tutakuweka kwa mezani, tutakuweka kwa ratili. Si Raila Odinga. Usidanganyike na Raila Odinga. Tutakuweka ratili kwa sababu wewe ndio rais, na wewe ndio ulipewa mandate, na wewe ndio ulipewa katiba, na wewe ndio ulipewa kisu ya upanga ya uongozi, sio Raila Odinga. So Ruto must work. Sio mambo ya Raila Odinga. Jambo langu ya mwisho kwa Ali Hassan Joho. Nataka kuambia Joho, usidhani sasa uko wewe ni waziri, sasa tunakupigia makofi. Kwanza unakula jasho ya Gen Z. Kama Gen Z wangefanya maandamano, Joho angekuwa waziri. Najua lazima Mheshimiwa 001 aweke kwa akili yake. Kama Gen Z hawangefanya maandamano, Ali Hassan Joho 001, former governor wa Mombasa, angekuwa waziri wa mining, angekuwa waziri ya madini. So Joho lazima aheshimu Gen Z kama sisi. Joho lazima aheshimu wapiga kura. Tutamwambia serikali lenu ambaye anafanya maovu chochote ambacho tutamwambia, so long as tuko kwa katiba. Hakuna mtu anavunja katiba. So long as hatujavunja ile sheria ambayo imewekwa kwa social media. Tutaambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, usidhani tulisahau wakati maandamano ya Raila Odinga ulijificha kule New York, haukuwa unaonekana maandamano ya Raila Odinga. Wakati ya maandamano ya Gen Z ukajificha tena New York. So wakati Gen Z amefanya maandamano, Raila Odinga sasa ndiye ameenda kunegotiate. Raila Odinga amekusaidia ukuwe governor. Raila Odinga amekusaidia umekuwa mbunge. Raila Odinga amekusaidia ukakuwa sasa waziri. Sasa umefura kichwa. Sisi godfather zetu ambao tunaweza kuheshimu, ambao tunaweza kuonamia ni Mheshimiwa Raila Odinga, lakini sio Ali Hassan Joho. Hapa Kenya tunatambua mtu mmoja, Raila Odinga peke yake. Usituambie mambo yako. Wewe kama kuna kula na Ruto, kula na Ruto. Tutakucount na Ruto. Raila Odinga sio waziri kwa hii serikali.
Amesema ukikosoa Ruto unakujiwa.
Raila Odinga tutakukosoa. Umesema jana tukukosoa, nikujie. Raila Odinga ndiye alileta demokrasia hapa Kenya. Kama Raila Odinga ndio tunakosoa na hajawahi kutushika. So who are you, Joho? Wewe ni waziri na unakula jasho yetu. Na kama unataka upendo ama tumekupenda bure, tutoe kwako, tutatoa upendo hiyo kwako. Kwanza lipa deni ya mabanka ambao nakudai. Wacha kutuambia mambo ambayo tukikosoa unatuambia nini? Hapa Kenya tunaenda na rhythm ya Raila Odinga. Rhythm ya baba ndio tunaenda nayo. Kama kuna mtu hatuwezi kupea matusi ni Mheshimiwa Raila Odinga peke yake hapa Kenya.
Huyu ndiye ametupigania, amefungwa miaka 9 gerezani. Je, amefungwa wapi? Uhuru Kenyatta alikufinya hapo ukalialia, kama sio Raila haungekuwa. So heshimu wa Kenya. Jinsi sisi kama wa Kenya tunamheshimu Raila Odinga. So mtu kama Joho awache kutulecture. Ukinikisikia nikikosoa baba yangu Raila Odinga, nakosoa baba yangu Raila Odinga. Raila Odinga sio baba yako peke yako. Raila Odinga ni baba ya Wakenya. So nikikosoa Raila Odinga nakosoa baba yangu. Na una authority kuniambia niwache kukosoa baba yangu. Mahali baba yangu anafanya makosa naambia baba hapo umefanya kosa. Kenye siwezi fanya kama mjukuu ni tusi Raila Odinga. Hiyo siwezi. So Joho heshimu sheria, heshimu wapiga kura na heshimu Gen Z. Joho anakula jasho wa Gen Z. Joho si Gen Z. Eh? So Joho heshimu sisi. Awache kutuambia mambo wewe unajua hatutakukujia. Unakujia nani? Raila Odinga ametukana na watu wengi wenye walitukana Raila Odinga sasa Raila Odinga wanakula nayo. Wenye walikuwa naona Raila Odinga ndio mbaya ndio wamekimbilia. Mtu kama Moses Kuria ambaye aliambia Raila Odinga anafaa kupigwa risasi, Wajaluo andamane wiki 2 alafu atasahau. Si Moses Kuria anaenda kusalamia Raila Odinga. Mbona Raila Odinga hajamfukuza? So tukikosoa Ruto sasa unasema tukujie Joho. Tumekuheshimu kama governor, tumekuheshimu kama waziri, lakini ukiextend sana tafuta mtu ambaye anapea mtu matusi. Lakini kama tunakukosoa, hiyo ni katiba imetupea ruhusa mheshimiwa waziri. So tuheshimiane sisi kama wananchi, kwa sababu unakula jasho yetu kama Gen Z. Kama sio Gen Z haungekuwa waziri. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia Cartel pia jana alikuwa huko Taita Taveta. Mheshimiwa Junet Mohamed, kama kuna mtu useless, kama kuna mtu ovyo, kama kuna mtu bure ni Junet Mohamed. Afadhali Joho. Joho naye anaweza kumheshimu. Basi siwezi mheshimu Junet. Junet analetea nini Raila Odinga kwanza? Junet analetea nini ODM? Junet analetea nini Ruto? Joho analeta kura ya Coast, kaunti zote 6. Junet analeta nini? Afadhali Joho aongee kuliko Junet Mohamed. Junet mtapeli ambaye anatutapeli sisi, na tuko na evidence ya uizi ya mali zetu ya mashule kule Suna East constituency. Raburta ilikuwa nafaa jengwe na milioni ngapi? Imetolewa 110 million kujengwa ghorofa 4. Huyu mkatili amekula. Sasa anafuata Ruto kwa sababu anajua EACC anamtafuta. So Junet anajificha kwa Ruto kwa sababu EACC inamtafuta. Ako na kasfa ya kukula 110 ya Raburtaya. Kujenga ghorofa 4 yenye walijenga vibaya imesimama hapo. So anafikiri sisi ni wajinga, ako kwa Ruto, sasa tunyamaze. Vile vile ukienda mambo ukienda kama Radinya Girls pia vile vile mali ilikuwa inafaa ijengwe na milioni 3, Junet wamejenga na 13 million. Hiyo ndio hizi hali ya juu. Then anajificha kwa Ruto, sasa tunyamaze kwa sababu sasa yeye my friend Junet. Sisi hapa Kenya tunatambua Raila Odinga, na ikisenda sana tunaweza tambua Ruto kidogo tu. Hiyo ikienda sana. Tukitoka kwa Raila Odinga tunaenda kwa Uhuru Kenyatta Muigai. Tukatoka Uhuru Kenyatta Muigai tuko kwa Truthful Man Geoffrey Gachagua. So hao watu watatu ndio tunaheshimu. So Junet ni katili. Junet ametuibia wana Suna East na niko na evidence. Hiyo siwezi jificha. Hiyo siwezi jificha. Hiyo hata akinishika leo tunaenda Raburta ya primary tunaangalia ile 110 mali aliweka pesa. Tunaenda Radinya Girls tunaenda kuconfirm mali alikuwa anafaa kujenga 3 million amejenga na 13 million. Hiyo tuta confirm. Akinishika tuende kwa secondary tuangalie ile mali ambayo ilikuwa inajengwa na mali ambayo imetolewa 12 million. Wanakula 12 million, wanatumia rasilimali ya shule, then wanaweka ya kwamba record ya kwamba walikuwa wametumia pesa yao. Junet awache kutukon sisi. So Junet, heshimu Wajaluo. Jinsi umeheshimu meno yako huwezi sugua na mawe. Heshimu Wajaluo. Joho hata kiongea, Joho analeta kura ya pwani. Junet ni mtu ambaye Raila anamsaidia. So anatupanga aje? Junet hawezi kutupanga. Afadhali Joho anaweza kutupanga sababu anatoka Mombasa. Junet anapanga nani? Aende panga watu wa Ethiopia. Yeye si Mkenya. Aje kutupanga bana. Junet atuambie uko ene yako kwa wapi? Anatupanga, anatupangaje? Sisi wana Suna East tumembeba Junet kwa mzigo muda mrefu sana. Joho ako na biashara yake Mombasa. Joho ako na koo yake Mombasa. Junet ako na koo wapi hapa Kenya? Tuambie yeye ni anatoka kwa koo gani? Ndiye akuja kutupanga hapa Kenya. My friend, wacha kutulecture. Tufanye turudishie pesa zetu ambayo umekula ya huko ya Suna East ya kujenga mashule na vile barabara ambayo unajenga. Kuna daraja moja ambayo ilikuwa inafaa kujengwa. Junet badala abomoe kwa sababu ilikuwa ni new tendering, Junet akakuja kuwekelea tu hapo kududanganya. Tunataka kuambia Junet yale yote ambayo umetufanyia kama wana Suna East, aidha ufije kwa Ruto, ujifiche kwa Raila Odinga, unaenda nyumbani upende usipende, na utarudisha mali yetu kama wana Suna East. Hatutakubali.
Ati unataka kuajiriwa Suna East, Junet anakuambia nipe shamba. Polisi kwa hiyo corruption ya hali ya juu. Tunataka EACC waende watafute wachunguze Junet Mohamed. NYS ukienda mashamba, hatutakubali. Hiyo kama Junet akataka kunishika unishike, but we have evidence. Tutaleta wale ambao wamechukuliwa mashamba, wale ambao wanadhulumika Suna East tutaleta. We have evidence. So Junet aache kutupanga. Mimi ninamheshimu, but mahali nafanya makosa nakosoa, si mtusi, namkosoa kama kiongozi, namkosoa kama Mkenya. Sitakubali hii mambo yako ambayo unakuja kutupanga, then unataka kutupanga kule, ati unataka kupanga mambo ya gold kule Osiri. My friend, hakuna shamba Mjaluo ataenda hata miguu moja. Kama unataka shamba, toa pesa yako, garamika, nunua. Hatuwezi kubali mambo kama hayo. Nataka kuambia Ndindi Nyoro, governor wa Trans Nzoia, na Fred Matiang'i, tujipange sisi kama vijana, tutengeneze serikali mpya. Hatutaki serikali ya kina Kalonzo, hatutaki serikali ya Ruto kwa sababu imejawa na watu waizi kama kina Junet. Tunataka kuambia Ndindi Nyoro na Mheshimiwa George Natembeya na Mheshimiwa Fred Matiang'i na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Truthful Man Geoffrey Gachagua na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lazima tulete mageuzi, na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, lazima tulete mageuzi ya kutengeneza taifa letu. Hatutakaa kitako wakati wa hizi wamechukua pande ile. Kuna waizi wengine wanatembea na Kalonzo, wanatuambia mimi Kalonzo. My friend, nataka niambie Natembeya, simama kama mwanaume. Na hii nataka kuambia Waluhya, msidanganyike na kina Kalonzo, na kina Mudavadi, na kina Wetangula, wao kwa biashara ya utajiri. Nataka kuambia Waluhya kuanzia kule Busia hadi kule Trans Nzoia, msimame kwa George Natembeya kama mnataka kuona urais ya hii Jamhuri wa Kenya. Kama mnataka kukuwa rais wa Luhya, fuateni George Natembeya, ndio mkombozi ambaye atawatoa kwa minyororo ya umaskini, kwa minyororo ya uchochole ambayo imeletwa na Mudavadi, imeletwa na Wetangula, imeletwa na Oparanya, na imeletwa na Atwoli. So nataka kuambia msimame kidete. Na Ndindi Nyoro, anza kupanga ground. When you the deputy, the next deputy kutoka Mlima Kenya. Hatutapangwa na wakora ambao tumewapigia kura then na kula mali yetu. Enough is enough. Wakati imefika, naambia Natembeya, naambia Matiang'i, mjipange. Tujipange. Nataka kuambia kina Okiya Omtatah, tujipange kwa group moja. Tutoa waizi bwana. Hatuwezi pangwa. My friend, kura ya Waluhya ikiletwa na Natembeya na Eugene Wamalwa na Wajackoyah, ikimwagwa na kura ya Mount Kenya, hiyo tuko tayari, tuko na kura milioni 9 imetosha kuchagua rais. Ni nini watu wanatuguzia uoga? My friend, Ruto is a one term president. So nataka kuambia kina Ndindi Nyoro, Natembeya, Fred Matiang'i, Okiya Omtatah, Eugene Wamalwa, akina Wajackoyah, tujipange. Akina Caleb Amisi, tujipange kama vijana, tubandue serikali ya wakora ili sisi tupate haki yetu kama Wakenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.